Weka mtumishi wako anapoenda kusimama, wewe Bwana kaende kwa pamoja naye katika jina lako, ukambariki. Yesu, fungua masikio yetu Kristo, katika jina lako aliye hai, naomba na kushukuru, amen. Tupige makofi. Wewe unakaa kwa nini? Piga kwa makofi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen. Wachawi wapigwe wasipigwe? Majini yapigwe yasipigwe? Wachawi tutoboe macho yao au tusiwatoboe? Sema wachawi wapigwe, mapepo yapigwe, majini yapigwe. Sema fire. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mchawi yoyote atakayeingia humu. Kama akiingia hatoki, na lazima akamatwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunamtukuza Mungu wetu na napenda niwakaribishe watu wote kwenye semina hii siku ya leo ya pili ya Alhamisi ya tarehe 28. Napenda niwakaribishe watu wote, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi jana walikuwepo? Amen. Tulijifunza nini? Mamlaka ya Roho Mtakatifu. Mamlaka ya Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Ukipoteza mamlaka ya Roho Mtakatifu, shetani anakufanya kama anavyotaka. Mamlaka ya Roho Mtakatifu inakulinda. Ukitamka kitu kinatokea, ukitabiri kitu kinaumbika. Ukipoteza mamlaka ya Roho Mtakatifu, shetani anakufunga, anakuibia vitu vyote vya rohoni, anakufanya kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilisema kuna mambo mangapi ya msingi ya kuzingatia jana? Mangapi? Matano. Matano. Namba 1, Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kufanya jambo lolote. Lakini mbili, Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kuzuia jambo lolote lisifanyaje? Lisifanyike. Na Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kufanya jambo lolote. Tukaona Mungu wakati anaumba vitu vyote vilivyoko duniani na vilivyoko mbinguni, Roho Mtakatifu alihusika kufanyaje? Kuumba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayo mamlaka ya kuumba jambo lolote katika maisha ya mwanadamu, iwe la kiroho, iwe la kimwili. Na nikasema Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kuhukumu, alafu Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kufufua. Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Siku ya leo nataka nifundishe somo linaitwa maisha ya aliyejazwa Roho Mtakatifu. Maisha ya aliyejazwa Roho Mtakatifu.
Maisha ya aliyejazwa Roho Mtakatifu. Maana utambue mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anaishi maisha yakoje. Maana mwingine ana uwezo wa kujazwa leo halafu akarudi tena kwenye uchafu wa shetani, akarudi tena kwenye usengenyaji, akarudi tena kwenye maisha ya kipagani. Utamtambuaje mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu? Anaishi maisha yakoje? Maisha ya aliyejazwa Roho Mtakatifu. Na tutaona wale waliojazwa Roho Mtakatifu kwenye Biblia na waliishi maisha yakoje. Mwingine anaishi kama rangi za kinyonga, anabadilika hapa, akitoka Msonga anabadilika, akienda Ushirombo anabadilika, akienda Kahama anabadilika. Utambue huyo hajajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha ya aliyejazwa Roho Mtakatifu. Andiko kuu, Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 4. Andiko kuu, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakafanyaje? Wakajazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wangapi? 100 na ngapi? Na 20. 120. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hakuna ambaye aliyebaki bila kujazwa Roho Mtakatifu. Na wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anasema lugha nyingine. Roho Mtakatifu anaondoa lugha zote za kipagani ndani ya kinywa chako. Roho Mtakatifu anaondoa kila lugha chafu ndani yako. Roho Mtakatifu anakitakasa kinywa chako. Roho Mtakatifu anautakasa ulimi wako. Roho Mtakatifu anapokuja analeta mabadiliko. Ndio maana kujazwa Roho Mtakatifu ni kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutawala. Kwenye utawala wa giza, pepo linapoingia ndani ya mtu linamtawala, akili linaitawala, moyo linautawala, miguu inatawaliwa, kichwa kinatawaliwa, macho yanatawaliwa. Ndio maana mtu aliyejawa pepo wachafu ndani yake anapenda sana vitu vya duniani, vitu vya duniani. Moyo wake umejawa hila na uovu, akili yake yote inawaza vitu vichafu vichafu. Hiyo ni roho chafu imemtawala ndani yake. Sasa Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mtu anamtawala. Anapotawala, akili yake inatawaliwa, mawazo yote yanatawaliwa, ufahamu. Roho Mtakatifu anakupa ufahamu mwingine, analeta akili nyingine. Na Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja na upatanisho kati yako wewe na ulimwengu wa roho wa kimungu. Ulimwengu wa giza unaukataa kwenye ulimwengu wa roho, anaweka mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwenye Pasaka waga kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, watu wajazwe Roho Mtakatifu, lakini mbele watu wapatanishwe na Mungu aliye hai, wapatanishwe, wapatanishwe. Kila madoa madoa yote yaondolewe, kila ila zote ziondolewe, kila dhambi zote ziondolewe, vile ambavyo Mungu havipendi vyote viwekwe pembeni, waanze kuvikimbilia na kuvitamani vitu vya kiroho vile ambavyo Roho Mtakatifu anavitaka. Sema amen. Hiyo Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu alipokuwa akiwajalia kutamka. Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mtu, maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu yanaanza pale pale. Na kama alikuwa anafanya dhambi, baada ya kujitakasa Roho Mtakatifu akaingia, mawazo yote yanaondoka mabaya. Roho Mtakatifu anatawala akili, Roho Mtakatifu anatawala moyo, anatawala mawazo yote, halafu yeye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tukasome maandiko mengine hapa. Fungua kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi ule mstari wa 15. Luka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 15. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukiza uvumba, nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipoona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize sasa. Hapa anatajwa kuhani Zekaria. Huyu alikuwa ana mke ambaye anaitwa Elizabeth. Huyu mwanamke tumbo lake ilikuwa imezuiliwa asibebe mimba mpaka wakazeeka. Lakini Biblia inasema huduma ya kuhani Zakaria haikuangalia utasa wa mke wake Elizabeth. Alijua kwamba mimi ni masaa yote ni kuifanya kazi ya Bwana. Biblia inasema ikafika wakati zamu ya kuhani aende madhabahuni akafukize uvumba, wakapiga kura makuhani, ile kura ikamwangukia kuhani Zakaria, naye alikuwa tayari wakati wote, akaingia ndani ya hekalu akaanza kufukiza uvumba. Biblia inasema wakati anafukiza uvumba, malaika wa Bwana akamtokea. Zamu zingine zilizopita kipindi cha nyuma, malaika wa Bwana akamtokea. Malaika wa Bwana alipomtokea akamwambia, mke wako Elizabeth anaenda kuzalia mtoto mwanaume ambaye jina lake utamwita Yohana. Sasa Zakaria akaogopa. Malaika akamwambia, hapa waga hatuogopi, hapa waga hatuogopi, usiogope. Malaika wa Bwana akaendelea kuongea naye huyo Zakaria. Biblia inaendelea kusema kwamba huyo mtoto atajazwa Roho Mtakatifu hata akiwa tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Sikiliza kwa makini, Roho Mtakatifu haji kwa ajili ya mtu tu ambaye yuko nje, hata watoto walioko ndani ya tumbo, hata mtoto aliyoko ndani.
Haleluya! Mpaka mama mjamzito, mtoto aliyoko ndani ya tumbo anajazwa Roho Mtakatifu. Naona huyu Yohana mimba ilipoingia, Mungu ameshasema yaani ujauzito, Yohana akiwa bado yuko kwenye tumbo atakuwa ananena kwa lugha na kutabiri. Mnacheza wewe na mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hata hapa Roho Mtakatifu akija kwako, mtoto aliyoko ndani ya tumbo lako atatabiri maisha yako yote, atatabiri yeye atakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa yote yaliyosemwa yalikuja kutokea. Tumbo la Elizabeth likafunguliwa, halafu ujauzito wa Yohana ukaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ulisikilize Luka sura ya kwanza ule mstari wa 39, ule mstari wa 39 hadi ule mstari wa 42. Biblia inasema hivi: basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Unaona, Mariamu akaenda nyumbani kwa Zakaria, akaenda kumwamkia nani? Elizabeti. Mariamu alipofika, alipomsalimia, akamkumbatia Elizabeti, alijazwa Roho Mtakatifu. Mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo lake alifanyaje? Alirukaruka, alirukaruka. Kazi za Roho Mtakatifu hizo. Roho Mtakatifu ndiyo kazi zake, usimwekee mipaka. Roho Mtakatifu ndio kazi zake. Ndio maana wengine waga tunawagusa tu ameshapona kabla sijaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto aliyoko ndani ya tumbo akarukaruka, halafu mama yake akajazwa nini? Roho Mtakatifu. Mwanamke, ili uzae watoto wazuri wenye hekima na maadili, jazwa kwanza Roho Mtakatifu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jazwa nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tupige hatua hapa. Hiyo Luka sura ya kwanza mstari ule wa 57. Luka sura ya kwanza mstari wa 57 hadi ule mstari wa 67. Luka sura ya kwanza mstari wa 57 hadi 67. Ikawa siku ya kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote wakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi. Na wote waliosikia wakayaweka mioyoni mwao.
wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Mstari wa 67, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema vyote hivi. Unaona, wakati Yohana amezaliwa, Elizabeti alipomzaa mtoto anayeitwa Yohana, kwanza wakati amezaliwa wakataka kumwita jina tofauti na jinsi Mungu alivyotaka. Sasa wakataka kumwita jina la baba yake Zakaria, akakataa mama yake, akasema hapana, hilo jina Yohana lilitajwa na Mungu. Ikabidi baba yake akaandaa ubao, akaandika jina la mtoto ni Yohana. Watu wakafurahia kuzaliwa kwa Yohana. Walipofurahia, baba yake ambaye ni Zakaria akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri vitu vikubwa sana, kuanzia mstari ule wa 68 hadi mstari wa 80. Huyu Zekaria anatabiri akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Mama yake alijawa Roho Mtakatifu, na Zekaria akajawa Roho Mtakatifu, na mtoto akajawa Roho Mtakatifu. Naona vitu hivyo. Maisha ya aliyejazwa Roho Mtakatifu ni maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu, ni maisha yaliyobeba tabia za Roho Mtakatifu, ni maisha ambayo Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, anakuongoza. Halafu haya maisha ni maisha ya kipekee sana, maana ukijawa Roho Mtakatifu, yale maisha unaanza kuyaishi. Vitu vyote vya duniani unaviweka pembeni, marafiki wa pagani unawaweka pembeni, unakutana na watu ambao na wao wana maisha ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ukishika mkono wanajazwa Roho Mtakatifu, na wao wakikushika mkono unajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 hadi ule mstari wa 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule mstari wa 35. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu, mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Mstari wa 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mariamu bikira, Mungu akamtuma malaika Gabrieli wa kupeleka taarifa. Malaika alipofika mpaka nyumbani kwa Mariamu, alipofika akamsalimia, ile salamu Mariamu akafadhaika moyoni mwake mpaka akawaza akasema, hii ni salamu ya namna gani? Malaika anamwambia, salamu Mariamu uliyepewa neema, tazama utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu. Mariamu akawaza moyoni mwake, akawaza moyoni mwake, hii ni salamu ya namna gani? Akamwambia, hili neno litawezekanaje? Litawezekanaje? Kwa maana mimi simjui mme. Litawezekanaje? Hili neno litawezekanaje kwangu kuchukua mimba nizae mtoto wa kiume? Litawezekanaje hili neno? Kwa sababu mimi simjui mme. Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, naye atakufunika kama kivuli, naye atakufunika. Maana yake Mariamu alibeba mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu bila tendo la ndoa. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kubwa sana. Roho Mtakatifu alijidhihirisha kwa Mariamu. Mariamu akasema, litawezekanaje neno hili? Litawezekanaje neno hili? Sikiliza nikwambie, hata wewe una vitu vingi ambavyo hata umepiga mahesabu unasema hili litawezekanaje, lakini katika semina hii Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako vyote vitawezekana, vyote vitawezekana, vyote vitawezekana. Tunajifunza kwamba tunapoenda kwa Roho Mtakatifu hatuangalii kwamba ni yapi yaliyoshindikana, hatuangalii kwamba ni mangapi yaliyofeli. Tunaangalia kwamba ile nguvu ya Roho Mtakatifu itakapokuja juu yako utaanza kuyaona yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Mariamu alibeba mimba, kubeba alibeba. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Amen. Hii hapa ukienda kwenye elimu ya kawaida, kusanya madaktari wote waliosomea clinical assistants, waliosomea clinical officer, wote kusanya wote wote, wanasayansi wote, hakuna awezaye kupambanua hapa. Maana kwenye kuna somo moja tulisoma sekondari pamoja na udaktari linaitwa genetics. Yaani ili mimba itokee lazima mbegu ya mwanaume na mbegu ya mwanamke zikutane ndio mtoto atengenezwe. Lakini bila pasipo hapo hakuna kabisa mimba kutokea. Lakini tunapotoka huko kwenye elimu ya duniani, kwenye elimu ya sayansi, kwenye elimu ya kawaida, tunapoingia kwenye elimu ya Biblia, tunapomtafuta Roho Mtakatifu, nakwambia hata bila hayo Roho Mtakatifu anayatenda yote, anayatenda yote, anayatenda yote, anayatenda yote, anayatenda yote, anayatenda yote. Roho Mtakatifu aliyemhudumia Bikira Mariamu akuhudumie na wewe, akuhudumie na wewe, akuhudumie na wewe, akuhudumie na wewe. Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kukupa ndoa safi, ana mamlaka ya kukupa mke mzuri, ana mamlaka ya kukupa mume ambaye amekusudiwa. Sema amina, sema amina, sema amina. Hey, Roho Mtakatifu. Yani hapa waka nikianza kuyafundisha masomo ya Roho Mtakatifu, wote waliokata tamaa, yani kama wewe ni mtoto yatima unapiga mahesabu, itawezekanaje kusoma shule? Itawezekanaje kupata chakula? Itawezekanaje mimi kuishi? Sikiliza nikwambie, yupo ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukishampata Roho Mtakatifu atakupa chakula cha kutosha, atakupa elimu ya kutosha, atakupa pesa ya kutosha. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Mwingine najikuta binti eti kisa amechelewa kuolewa, anakata tamaa, anasema bora sasa mimi Nikaolewe tu kwa ndoa za kawaida. Wewe sikiliza, Roho Mtakatifu ukiwa naye akiwa amejaa ndani yako, hii Roho Mtakatifu ndiye anayekuletea mwanaume aliyekusudiwa na Bwana, ndiye anayekuletea mwanamke aliyekusudiwa na Bwana. Pengine wewe umechelewa, kuna vitu Bwana anataka kufundisha kwanza, maana ukiolewa mapema utaenda kuyaharibu. Bwana anakusubirisha kwanza, akufundishe kwanza, akufundishe kwanza, akufundishe kwanza. Makofi mengi kwa Bwana aliye hai, makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Roho Mtakatifu ndiye msaada wa maisha mwanadamu. Ukimpoteza Roho Mtakatifu umepoteza vyote. Ukimkataa Roho Mtakatifu umemkataa vitu vyote. Ndio maana wengine leo hawavitaki vya Roho Mtakatifu. Na mwaka huu nimeamua mahali popote Roho Mtakatifu anahubiriwa. Mahali popote Roho Mtakatifu anahubiriwa. Eti Roho Mtakatifu tulimwacha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume akahubiri mambo ya Roho Mtakatifu. Mwambia wewe ni marehemu wewe. Roho Mtakatifu lazima ahubiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe. Amen. Mambo manne ya kuzingatia. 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 Roho Mtakatifu hii, yaani ukimpoteza, hata kanisa lolote likimpoteza Roho Mtakatifu, we yaani watajaa, wanaitwa buibui, buibui watatanda, watajaa mno. Buibui wana tafsiri yake, yaani watajaa mno kanisani. Hii yale maneno ya usengenyaji sengenyaji hayataisha, lakini akija Bwana mwenye mamlaka, vyote vinaharibika, vyote vinaharibika, vyote vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne ya kuzingatia. Namba moja, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Hey, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ana maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu, ya kufanana na Roho Mtakatifu, ya kufanana na Roho Mtakatifu, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtihani, ili kufikia kiwango cha maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtihani. Wengi walioanza katika Roho leo wako mwilini. Wengi walioanza katika maisha haya, wengi wamepoteza, wamebaki kwa majina. Sikiliza katika semina hii, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Filipo akayabeba hayo maisha, halafu na Petro akayabeba hayo maisha, na Elia akayabeba maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Elia yuko peke yake, lakini jinsi anavyoishi ni tofauti. Analala pangoni, lakini maisha anayoishi ni maisha ya thamani. Hana gari yoyote, hana pikipiki, hana pesa yoyote na hana nyumba, lakini maisha aliyonayo ni maisha mazuri sana, ni maisha mazuri sana, ni maisha mazuri sana. Wanaonielewa pepea mikono, sema amina, sema amina. Hey, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Fundi mitambo, acha kupiga muziki kwanza. Maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Uwe mwanamke uliye na maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Uwe baba uliye na maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Uwe binti mwenye maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Uwe kijana ambaye una maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Maisha haya ni maisha ya kipekee, ni maisha ya kipekee. Mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, maisha yake yako tofauti kwenye ukoo wote. Watamuona huyu, mbona haendani pamoja na sisi? Yeye ana maisha mengine.
Ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa akili yake, akili yako iweke pembeni. Roho Mtakatifu atachukua sura yako, sura yake aiweke kwako. Makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Yaani Roho Mtakatifu ni kiongozi, ni msafi. Maisha ya kufanana na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msafi. Ni nani? Ni msafi, ni msafi. Anapenda usafi, anapenda usafi. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, moyo wako kwanza utabadilika, akili yako itabadilika, yaani hata kuvaa mavazi yatabadilika. Mwingine anavaa kasketi kakukomea humu, halafu nalimpasua ni refu kabisa, yanapokaa yani mara anafanya hivi, mara wewe hujaokoka wewe, pepo la ukahaba hilo, na leo lazima lichomolewe, lazima lichomolewe. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Mwingine anavaa suruali, badala ya kuivalia hapa anavalia hapa kabisa, yaani hapa kama kuna mzigo la mavi linateremka hivi. Akitembea sasa, na siku hizi wanavyotembea sasa, yaani anatembea huku limeshuka hivi kama ni mzigo la mavi amebeba. Bwana asifiwe, haleluya. Hayo ni maisha ya kipagani, ni maisha ya nini? Ya kipagani, ya kipagani. Nakwambia ukiokoka, hata kuvaa lazima mkanda uende mahali pake. Siketi yenyewe lazima uvae siketi inayoenda pamoja na mwili wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anataka alete maisha mema, maisha mema, maisha safi. Haleluya, Bwana asifiwe. Maisha ya kufanana na nani? Na Roho Mtakatifu. Hii kufanana na Roho Mtakatifu. Siku moja kuna mabinti niliwafundisha, maana mimi napenda mtu nimfundishe aelewe, ili nitakapoondoka kile nilichomfundisha kimsaidie, kimsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nikawakusanya wote, nilipowakusanya wote nikawaambia kuanzia leo hii kuna kitu kipya Roho Mtakatifu anataka wape hapa hapa, na mtateswa na wachawi wote, mtakuwa mkitabiri jambo linatokea. Nikawaambia pigeni magoti, nikawaombea. Nilipowaambia wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena, halafu nikaendelea na mimi kunena na kutabiri ndani ya lisali moja. Nilipomaliza nikawaambia tulieni, nikaanza kuwafundisha kila ambacho Roho Mtakatifu anachotaka wakifanye. Nilipomaliza nikawaombea, wakajazwa tena Roho Mtakatifu. We sasa hivi, yaani ukimwambia kwamba kuna tatizo fulani tuombe kwa ajili ya hili, we Roho Mtakatifu ameshawaambia yote. Hii Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hakuandika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na ule mstari wa 15 hadi wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema bali kama yeye nani? Kama yeye Yesu Kristo aliyewaita alivyo mtakatifu. Sikiliza, kuitwa Yesu Kristo anapokuita, anakuita kutoka wapi? Anakuita kutoka kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa uharibifu, kwenye ulimwengu wa dhambi, kwenye ulimwengu wa mikataba, kwenye vifungo vya majini. Yesu kama alivyowaita, alivyo mtakatifu, alivyo mtakatifu. Anapokuita, jambo la kuzingatia, mtu anapoitwa, yule anayeitwa sharti aitike. Wengine wanaitwa ili watoke kwenye mazingira, hawataki kuitika. Lakini jambo la pili, lazima Maisha ya kufanana na Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, viwango vya Bwana havijabadilika, ni vile vile, ni vile vile, ni vile vile, ni vile vile, ni vile vile. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu Kristo. Maana Yesu yeye ni mtakatifu na sisi tunatakiwa tuwe nini? Watakatifu. Ndio maana uharibifu wa ndoa, uharibifu wa ndoa, mume na mke wakiacha kupatana, viwango vya kiroho vikitofautiana, ndipo uharibifu unatokea. Mwanamke na viwango vingine, mwanamume na viwango vingine, ndipo uharibifu unatokea. Lazima ndoa ni watu wawili, moja kujumlisha moja ni moja. Hiyo ni hesabu ya Mungu ya wanandoa, sio mbili. Maana yake mwanamume na mwanamke, viwango vya maisha ya kiroho viwe sawa, vifanane, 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 vifanane. Na binti unayetaka kuolewa, viwango vyako na kijana lazima vifanane. Akiwa kwenye huduma, ukisema kwamba leo tunafunga maombi, wote ni kufunga. Bwana asifiwe. Yesu ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu. Haleluya. Maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Pasaka Yesu anataka watu warudi kwake, wafanane na yeye, wafanane na yeye, wafanane na yeye na yeye. Kila aina ya migogoro kamata, tupa pembeni. Hata kama watu walikuumiza, usiangalie jinsi walivyokuumiza, tupa pembeni. Nakwambia yabebe maisha ya Yesu Kristo yaliyojawa uwepo na utukufu wa Mungu aliye hai. Yeye ni mtakatifu na wote tuwe watakatifu, tufanane na yeye. Haleluya, tufanane na yeye. Kuhubiri lazima injili ihubiriwe kama Yesu alivyofanyaje?
Alivyohubiri.
Alivyohubiri, alivyohubiri, alivyohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kuna vitu vingapi? Hapa kuna vitu vitatu. Kuna vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu kwenye maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Kuna vitu vitatu. Moja, kujitenga na uovu na dhambi zote. Kujitenga na uovu na dhambi zote. Kujitenga na uovu na dhambi zote. Kila aina ya uovu jitenge. Kila aina ya dhambi jitenge. Jitenge, jitenge, jitenge kabisa. Jitenge na maovu yote na dhambi zote. Jitenge, ujitenge kabisa. Hiyo ni moja. Lazima uwe na maamuzi ya kujitenga na uovu wote na kila aina ya dhambi, ujitenge kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha ya dhambi ni maisha mabaya. Maisha ya upaganini ni maisha mabaya. Ni maisha mabaya. Maisha mabaya. Namba mbili, kujitenga na watu wabaya. Kujitenga na nini? Na watu wabaya. Kujitenga na watu wabaya. Wale watu wabaya, marafiki wabaya. Jitenge, jitenge, jitenge kabisa. Kujitenga na watu wabaya wenye mazungumzo ya washerati, washerati, wenye mazungumzo mabaya mabaya, jitenge nao. Wasengenyaji, jitenge nao. Waongo waongo, jitenge nao. Lazima ujitenge, ujitenge. Watu wachovu wa kuja kwenye ibada, yeye kuja kwenye ibada mpaka kwenye matukio. Jitenge, jitenge. Wale wazembe wazembe hawataki maombi, jitenge nao. Lazima ujitenge. Ukiambatana kilema utakuwa kilema na wewe. Ukiambatana mwehu utakuwa mwehu na wewe. Lakini ukiambatana na mtu mwenye nguvu ya kiroho, na wewe utapata nguvu ya kiroho. Ukiambatana na watu wazuri, na wewe utakuwa Anawaza vitu vya nyumbani nyumbani tu. Jitenge. Mhubiri anafundisha, andika hivi, yeye anazungumza tu, anazungumza, anabofya bofya simu. Jitenge na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, unafikiri kwani kuishi na Roho Mtakatifu nafikiri ni kitu cha lele mama? Hey, hey. Mbona wengi tumewaona, wengine wanaenda kuhubiri wamezini kwanza ndio wanaenda kuhubiri. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba moja nimesema kujitenga na uovu na dhambi zote. Maisha ya dhambi ni kujitenga. Maisha ya kipaganini ni kujitenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili nimesema kujitenga na watu wabaya. Wewe unawajua hao watu wabaya hata sasa hivi, anza kuwafuta kwenye akili yako. Amen. Futa kabisa. Hey. Hapo namba tatu. Namba tatu, kusamehe. Namba tatu kufanyaje? Kusamehe. Maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Kuna vitu vitatu hapa. Kitu cha tatu ni kusamehe. Kufanyaje? Kusamehe. Kusamehe. Roho ya kusamehe inaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako analeta roho ya nini? Ya kusamehe. Anapoiweka ndani yako ina faida kubwa, roho ya kusamehe, kwa sababu kuna wengine wanaona wivu jinsi maisha unayoishi, jinsi unavyobarikiwa, jinsi unavyohubiri, jinsi unavyonena na kutabiri, wanakuja kukuuzi na kuchafua, lakini roho ya msamaha itakusaidia kusamehe na kuwafuta wote na kuendelea mbele. Wakileta vikwazo unapanda mbele zaidi. Haleluya! Injili ya Mathayo hiyo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Hapa Yesu anafundisha msamaha. Anafundisha nini?
Msamaha.
Msamaha. Inasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kusamehe, kufanyaje? Kusamehe. Wewe hapa tangu mwaka ulipoingia 2024, kuna watu walikukosea mpaka leo hutaki kuwasamehe. Mke wako alikukosea, mume wako alikukosea, watoto walikukosea, rafiki yako alikukosea, hutaki kumsamehe. Kuna madhara usipowasamehe watu makosa yao, na Mungu wa mbinguni makosa yako hatafanyaje? Hatakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 56 hadi 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55 hadi mstari wa 60. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, mstari ule wa 59, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Mstari wa 60, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Naona huyu ni Stefano. Stefano alikuwa amebeba mambo matatu. Moja, akijaa imani.
Mbili, akijaa neema. Tatu, akijaa Roho Mtakatifu. Vitu vitatu hivi. Na alishuhudiwa na watu wote, walimshuhudia Stefano amejaa hivyo vitu. Unapojaa Roho Mtakatifu lazima watu wakushuhudie, lazima watu wakushuhudie, lazima watu wakushuhudie. Stefano akaanza kuhubiri Injili. Wayahudi, Injili ya Stefano ikachoma mioyo yao. Yaani Stefano akajaa Roho Mtakatifu mpaka Roho wa Bwana akamrudisha kwenye maisha ya Yusufu, akayaleta yote maisha ya Yusufu, akaanza kuwashuhudia mpaka maisha ya kina Ibrahimu, ya kina Isaka, ya kina Yakobo. Huyo Stefano akaelezea yote, akamwelezea na Yesu Kristo jinsi alivyoteswa mpaka akafufuka, jinsi alivyo na mamlaka. Wao wakaghadhabika, wakamkamata Stefano, wakatafuta mashahidi wa uongo. Walipotafuta mashahidi wa uongo, wakatengeneza maneno ya uongo. Sikiliza nikwambie, unapojaa Roho Mtakatifu hukosi kupigwa vita. Mashahidi wa uongo watakuwepo, mashahidi wa uongo watakuwepo, vita itakuwepo. Stefano hakuangalia mashahidi wa uongo, kwa sababu jicho ambalo limejawa Roho Mtakatifu linaye ambaye anayelitetea mchana na usiku. Wakati wa hatari, Roho Mtakatifu anakutetea, anakutetea. Wanatangaza ndoa, hiyo ndoa inakufa mwezi kadhaa, lakini Roho Mtakatifu anatangaza kuimarisha upendo kati ya mke wako na mume wako. Ya makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Stefano alipokuwa na ubiri, wakamkamata. Walipomkamata wakampiga mawe, wanampiga mawe. Lijamaa linanena kwa lugha na kutabiri tu, wanalipiga linanena kwa lugha, inawaambia geuzeni na huku pigeni, geuzeni na huku pigeni, pigeni na huku. Wakapiga, walipomaliza wakalitoa nje, wakaliweka nje, wakapiga. Wakati wanampiga Stefano akaona, ngoja, mimi kwangu sio hapa duniani. Kwa sababu gani? Yesu yeye mwenyewe alisema ninaenda kuandalia nini makao wapi? Mbinguni. Maana yake hapa duniani sio mahali petu, sisi tunapita, tunapita, tunaenda mbinguni. Stefano, Roho Mtakatifu akamwambia ni wakati ambao naenda kukuondoa hapa duniani nikupeleke kwa Yesu Kristo. Stefano akainua macho yake akaona mbingu zimefunguka, mkono wa kuume akamwona Yesu Kristo ameketi kwenye kiti hicho cha enzi cha Mungu Baba, wakati Yesu akiwa ameketi. Lakini Stefano akapiga magoti. Alipopiga magoti akamwambia Bwana, ipokee roho yangu, ipokee roho yangu, maana anayepokea roho za wanadamu wote ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Tunamtambuaje? Tunamtambua kwa sababu tuna Roho Mtakatifu, tuna Roho Mtakatifu, tuna Roho Mtakatifu. Na Stefano wakati akiwa amepiga magoti, Roho Mtakatifu akamwongoza kuomba, akamwambia waombee msamaha hawa. Stefano akasema, Bwana usiwahesabie dhambi, uwasamehe kabisa. Stefano alipomaliza kuwasamehe akaenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Roho ya msamaha lazima iwepo. Roho ya msamaha. Kuna mengine yamekupata wewe kwa sababu ya kutokufanyaje? Kutokusamehe, kutokusamehe. Kwenye kusamehe hapa kuna vitu vitatu. Andika. Vitu vingapi? Vitatu. Vitu vitatu. Kwenye kusamehe hapa kuna vitu vitatu. Moja, kuondoa uchungu moyoni mwako. Kuondoa uchungu moyoni mwako. Ondoa uchungu ulioko ndani ya moyo wako. Ondoa uchungu ulioko ndani ya moyo wako. Kuondoa uchungu moyoni mwako, hiyo ni moja. Mbili, kuondoa hasira moyoni mwako. Kuondoa hasira moyoni mwako. Neno linasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu.
Hasira imewaua wengi, hasira imewaletea pressure, hasira imeleta pressure. Hasira, ondoa hasira moyoni mwako, ondoa uchungu moyoni mwako. Unapoenda kusamehe, na kwambia usiangalie alikutukanaje, usiangalie alikufanyia jambo gani, na kwambia nenda kusamehe kabisa, tangaza msamaha kabisa. Namba 3, tunda la Roho. Tunda la nini? La Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Ondoa hasira, ondoa uchungu, ondoa uchungu. Kuna siku moja, kuna mama mmoja wa kusanya mume wake akakusanya TV, akakusanya, kulikuwepo na debe moja la karanga, akalibeba, akaenda chumbani akakuta kuna hela, akabeba, akachukua godoro, akakunja, akakunja, akafunga kamba katikati, akakusanya kila kitu ndani, akakusanya kila kitu ndani. Alipomaliza akamwita, akaita wa bodaboda, akaja kubeba vile vitu. Mume wake ameenda kwenye maombi ya siku 3, halafu huko huko ameenda kufunga maombi, ameenda kufunga kuombea na shamba walilima ili mazao yaote vizuri. Amerudi mume wake kufika hivi, yaani ndani hapaeleweki, kuangalia TV haipo, piga simu ya mwanamke haipatikani. Akapiga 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 mara nyingi, ilipopatikana, yaani mwanamke anaiangalia tu hivi, hakuna kabisa kupokea. Sasa kuuliza majirani, asema sisi hatujui, hatujui, hatujui. Kisa alimuomba eti naomba nikanunue sukari nichemshe chai. Kamwambia sasa hapa sina hela, halafu nimeamuliwa na Roho Mtakatifu nifunge maombi, nikienda kufanya kazi nitakosana. Kamwambia vumilia mke wangu, unga upo, wewe koroga, hata kama huu uji wa chumvi wewe. Nasema wewe mimi uji wa chumvi yaani uji wa chumvi. Eti kwani uji wa chumvi huwezi ukanywa? Tena na kunywa tena kwa furaha mno. Yaani hata kama ungekuwa uji bila chumvi na kunywa. Yeah, wewe watu waliojazwa Roho Mtakatifu hawabagui chakula. Hii hawabagui. Yaani hata kama viazi vibichi na tafuna na meza na maji, maisha yanaenda. Bwana asifiwe. Huyo mama alipoenda huko, mume wake amefunga maombi siku ya 3, anafika nyumbani kukuta mwanamke hayupo. Hayupo. Halafu aliposema mchungaji, hapo nisaidie umpigie simu. Anasema ngoja niombe kwanza, nikimpigia simu moyo wake utetemeke kwanza. Nilipompigia simu akaipokea simu. Alipoipokea simu nikamuuliza uko nyumbani? Akasema hamna. Tulikosana na mume wangu. Mlikosana kisa nini? Eti hela ya sukari yeye anakuwa halipi. Nikamuuliza hela ya sukari? Mbona kuna wanawake wengine wapo kwenye ndoa, halafu mwanaume ameoa wanawake watatu, halafu hata hela ya tumizi hatoi. Mbona wapo wameng'ang'ana kwenye ndoa, wewe hela ya sukari? Nikamwambia kuanzia sasa hivi uanze kuomba toba hapo hapo, umemkosea Mungu na urudi nyumbani, na urudi nyumbani. Kumbe umeishi kwenye ndoa kwa ajili ya vitu, vitu vikiisha unamwacha mwenzako, akivipata je? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hapa kwenye kusamehe kuna vitu vingi. Lazima uondoe uchungu wote moyoni mwako. Ondoa kila hasira ndani yako. Tunda la Roho. Tunda la nini? La Roho. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda la nini? La Roho. Tunda la Roho. Upendo uwepo ndani yako, amani, furaha iwepo, uvumilivu uwepo. Uvumilivu hata kama unapita kwenye mazingira gani, hata kama ndoa inapita kwenye mazingira gani, uvumilivu uwepo. Na kipimo cha mtu aliyeokoka na kipimo cha mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ni tunda la Roho Mtakatifu, ni tunda la Roho, ni tunda la Roho. Upendo wako ni kiwango gani? Upole wako ni kiwango gani? Amani yako, furaha yako, uvumilivu wako ni kiasi gani? Sikiliza nikwambie, wote ambao walioshinda sana kibiblia tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, wanawake na wanaume, ni watu ambao walikuwa na tunda la Roho, wakatembea katika tunda la Roho, watu ambao wamedumu kwenye ndoa, hata kama jaribu lije kiasi gani linaitikisa ndoa, wao wanavumilia, wao ndo wanapendana. Mwanaume akikosa hela ndio mpende zaidi. Sikiliza nikwambie, ni tunda la Roho, ni tunda la Roho, ni tunda la Roho. Katika semina hii siku ya leo, Roho Mtakatifu anataka akupe tunda, anataka akupe tunda, anataka arudishe ule upendo, anataka arudishe ile furaha, uchungu uondoke, kila maumivu yaondoke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunda la nini? La Roho. Tunda la Roho. Sikiliza, kuna ushuhuda mmoja. Kuna wa baba pamoja na mwanamke wakakosana. Walipokosana, mwanamke akasema, nataka leo leo unirudishe nyumbani kwa wazazi wangu. Wote walikuwa wameokoka, tena ni viongozi wa kanisani. Mwanaume akamwambia, mimi sina neno lolote, maana sitaki kupigana. Tunataka nikurudishe nyumbani, hakuna shida, kusanya vyote. Tena akasema, tena tunagawana hapa hapa, tunagawana. Kamwambia, yaani mimi sikuchagulii vitu vya kuchukua, kusanya wewe mwenyewe. Akakusanya vyote. Tena sasa anakusanya huko analia, inaenda kwa wazazi wangu, unanitesa hii. Tena anamwambia kusanya, kama ni TV zote kusanya. Akakusanya. Wamefika nyumbani sasa, wakataka kusuluhishwa, wakakataa. Mume wake akasema mimi sitamsamehe. Wakaondoka. Mwanaume amepanda gari, gari imekimbia kilomita kadhaa, ajali hiyo. Wa kwanza kufa ni mwanaume. Kutokusamehe, kutokusamehe. Najua mkikosana, shetani anatafuta apite wapi, apite wapi. Akikuta kuna roho ya kusamehe anarudi, akikuta kutokusamehe anaanza mipango yake, kazi zake, anaweka hasira. Tena shetani, sikiliza, shetani anakukumbusha vyote ulivyotendewa, vyote vinaandikwa, vyote moyoni, vyote vinaandikwa. Ulinitendea hivi na hivi, hata mwaka jana ulinifanyia hivi na hivi, si ndio? Kwani nahubiri ya uongo haya? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kusamehe, samehe. Kwani Stefano asingesamehe angeenda mbinguni? Asingeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda la Roho. Bwana asifiwe. Hilo namba moja, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu tumemaliza. Tunaingia jambo la pili la kuzingatia. Namba mbili, kumtii sana Roho Mtakatifu. Kumtii sana nani? Roho Mtakatifu. Kumtii sana Roho Mtakatifu.
Sana Roho Mtakatifu. Kumtii sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji kumtii sana, kumtii sana Roho Mtakatifu. Anahitaji umtii sana Roho Mtakatifu ili ndoa yako iwe safi. Mtii Roho Mtakatifu. Ili ubinti wako uwe safi, mtii Roho Mtakatifu. Ili huduma yako iwe safi, mtii sana Roho Mtakatifu. Ukimtii sana Roho Mtakatifu, kuna vitu vikubwa ambavyo atavileta kwako. Wote ambao majina yao yaliandikwa kwenye Biblia na historia zao ziliandikwa kwenye Biblia ni watu ambao walitembea na sauti ya Roho Mtakatifu, walitii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna mama mmoja, vita yake ilikuwa ni kwa mume wake. Yeye ameokoka, lakini mume wake hataki kwenda kanisani. Mke wake akamwambia hivi, yani kanisani hakuna atakayenizuia, lazima nitaenda. Tena akamfulia nguo vizuri, akanyosha vizuri, akaandaa chakula kizuri, akamchemshia maji, wote wakaenda kuoga, kuonesha upendo na utii. Akamaliza, wakatenga chakula tena. Sasa huyo mwanamke akachukua kijiko akaanza kumlisha mume wake kwamba mume wangu nakupenda sana, yani hii ni surprise. Alipomaliza mwanamke akamaliza, akaondoa vyombo vyote, akamnawisha mume wake, akaenda chumbani, akachagua kanguo kazuri, akavaa mwanamke, akachukua na kamkoba akaweka kwenye, akachukua na Biblia akaweka kwenye kamkoba, akamwambia mume wangu, kila kitu nimekuhudumia, sasa naomba niende kanisani. Kwambia uende kanisani? Nilishakwambia hakuna kwenda kanisani. Kaa uangalie TV hii hapa, kila kitu. Akamwambia kwanza, hivi vyote unavyoviona hivi havina thamani kwangu, hivi vyote, hii TV haina thamani. Kuna vitu vya thamani vyangu ambavyo navitaka. Kama mimi naenda kanisani. Akaanza kwenda, mume wake akaingia ndani, alikuwa na upanga ambao umenolewa pande zote, akauchukua ule upanga, tena amevaa singlet na kaptula ya kukomea huyu, akaanza kumkimbiza, akaanza kumkimbiza wanaye. Kanisa lilikuwa karibu, akafika huyo mwanamke, washirika wenzake walipomwona yule baba ameinua upanga, ni mweupe, ni mweupe, akakimbia huyo mwanamke, akakimbia. Washirika walipomwona wakatimua mbio kanisani, wote wakaondoka, akabaki mchungaji peke yake madhabahuni. Yule mwanamke akaenda moja kwa moja mpaka madhabahuni, akafika, akaanguka, akalala hivi. Yule mwanaume naye akaingia kanisani, alikuogopa, limekimbia likafika, likauvuta upanga hivi, linataka limkata hivi, ule mkono ukaganda hivi, ule upanga ukawa moto. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Huyo baba hapo hapo akasema, mchungaji, naomba unisamehe na uniombee kwa Mungu, anisamehe Mungu. Kamwambia piga magoti. Hey, kapiga magoti, mkono uko hivi, akamwombea. Alipomaliza kumwombea sala ya toba, ndo upanga sasa ukaanguka chini. Hey, leo hii hapo hapo alipomaliza kuombewa akarudi nyumbani na singileti yake na kaptula, akabadilisha nguo, akavaa suruali na shati, akavaa viatu, akarudi kanisani. Alikaa wiki 3, akajazwa Roho Mtakatifu, akachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. We, Bwana asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu aanze kufanya mambo ambayo yaliyoshindikana kwenye maisha yako, aanze kuyatatua, aanze kuyatatua. Hata vita iliyoshindikana, Roho Mtakatifu anayo mamlaka ya kuitatua. Kumtii sana Roho Mtakatifu, katika kumtii Roho Ukaziandika haraka haraka. Faida za kumtii Roho Mtakatifu. Kumtii sana Roho Mtakatifu. Ukimtii Roho Mtakatifu atakusaidia, atakusaidia. Namba moja, kukupa nguvu za kushinda vita vya kiroho. Kukupa nguvu za kushinda vita vya kiroho, hiyo ni faida ya kwanza. Kukupa nguvu ya kushinda vita vya kiroho, vita vya kiroho. Hey, vita vya kiroho wanatupigani Jumatano tu vinaisha wewe, hapana. Vita vya kiroho ni masaa yote. Huo umelala unaota ndoto, utambue uko kwenye vita vya kiroho. Huo umeamka, utambue uko kwenye vita vya kiroho. Huo unaenda kuoga bafuni, utambue uko kwenye vita vya kiroho. Huo unaenda kwenye harusi, utambue uko kwenye vita vya kiroho. Ni nani anayetupa nguvu ya kushinda vita vya kiroho? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kushinda vita vya kiroho. Kitabu cha Waamuzi hiyo sura ya 16 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, mtu mmoja anaitwa Samsoni. Huyo Samsoni wakati akiwa ni mnaziri wa Bwana akaenda akalala kwenye nyumba ya Delila. Wakati amelala kwenye hiyo nyumba, Wafilisti wakaizunguka hiyo nyumba ili asubuhi wamuue Samsoni. Samsoni akaamka mida ya saa 8 usiku. Alipoamka akajawa nguvu kupita viwango, ile nyumba yote akaikamata, akaibeba kwa mikono juu, akaing'oa hiyo nyumba. Alipoing'oa akaiweka kwenye mabega, akaanza kutembea nayo, akaanza kutembea nayo, akaanza kutembea nayo. Sikiliza nikwambie, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu ya kushinda vita vilivyoko ndani yako. Unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Roho wa Bwana aliyemsaidia Samsoni akang'oa ile jengo hadi akalipeleka mbali. Roho wa Bwana akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu. Wote waliojazwa Roho Mtakatifu wakawashindi vita. Vita yoyote inapojitokeza, kazi ya Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kushinda vita. Sema amen, sema amen, sema amen. Yaani Wafilisti walipoona ile jengo limebebwa, Samsoni akatembea nao. Alipoenda kuliweka, akatoka akawaambia, aliye na nguvu na mtaka asogee hapa. Wote wakakimbia. Bwana asifiwe, haleluya. Namba 2, kuishinda dhambi. Kuishinda nini? Dhambi. Kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi. Kuishinda nini? Dhambi. Ukimtii sana Roho Mtakatifu, yaani dhambi utaishinda, utaishinda, utaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuishinda dhambi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi 20. Kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi. Dhambi ni mbaya, inapokuja ndani ya mtu inaondoa heshima kabisa, inaondoa. Na unapotenda dhambi unakufa kiroho, endapo unatembea kimwili, lakini kiroho umeshafanyaje? Umeshakufa. Kuishinda dhambi. Hapa Mtume Paulo anataja matendo ya mwili yote: uasherati, uzinzi, husuda, hasira, wivu, faraka, vitu vyote hivyo anavitaja. Paulo anasema kwamba na halafu anasema kwamba mwili unatamani kushindana na roho, na roho inatamani kushindana na nini? Na mwili. Sikiliza, sikiliza, ndani yako mwili una nguvu ya tamaa. Tamaa ya mwili ili iondoke kabisa, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani Kuishinda nini? Dhambi. Faida ya tatu, kumuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. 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 Ukimtii sana Roho Mtakatifu, Mungu utamuona kwa viwango vikubwa sana, kwa viwango vikubwa sana. Utamuona Mungu anajidhihirisha kwako. Utamuona Mungu anakupeleka kwenye eneo jingine la ulimwengu wa roho. Mungu utamuona anakutokea uso kwa uso. Unapoenda kwenye maombi, wengine hawamuoni Mungu, lakini wewe ni wa kwanza kumuona Mungu. Wengine hawamsikii Mungu, lakini wewe ni wa kwanza kumsikia Mungu. Wengine hata sauti ya Roho Mtakatifu hawajawahi kuisikia, lakini wewe ni wa kwanza. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Tarajia kumuona Bwana kwa viwango vikubwa katika siku ya leo. Tarajia Bwana kumuona kwa viwango vikubwa katika siku ya leo. Viwango vya kutolewa kwenye magonjwa, viwango vya kupokea uzima vianze kutokea kwenye maisha yako. Haleluya, amen. Jambo la pili tumemaliza. Jambo la tatu la kuzingatia, kuongozwa na Roho Mtakatifu. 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 Roho Mtakatifu ni kiongozi, anatuongoza, anatuongoza. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 19. Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 18. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na nini? Na Roho, hamko chini ya sheria. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu anakuongoza. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wote waliofaulu, walioshinda, waliotumiwa na Mungu walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Sasa kwa kuwa ni kiongozi, lazima ukubali akuongoze. Ndio maana Paulo na Barnaba walipowekewa mikono wakatengwa, wakaambiwa nendeni. Biblia inasema Roho Mtakatifu akaanza kuwaelekeza, akaanza kuwaelekeza, kuwaongoza, wapite hapa, wafanye hivi, wazungumze hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Andika kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya 17 na ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani hata binti, ili ubinti wako uwe mzuri zaidi, ukubali Roho Mtakatifu akuongoze. Ukubali. Wengi mabinti meharibikiwa. Eti wavulana wa mitaani, wa njiani, eti anataka kuoe kijana wa njiani. Hii kijana wa njiani. Kwanza mwanaume anayetakiwa kuoe kwanza lazima awe na sifa za kiroho. Yule anayekutongoza njia panda yule amebeba uharibifu, ana tamaa kukubebesha mimba, kisha ameshamaliza, unabaki hivyo hivyo, unashangaa shangaa, umeshapoteza na wokovu na Yesu umempoteza.
Bwana Yesu asifiwe. Ongozwa na Roho nani? Mtakatifu. Tena ubinti wako uwe na msimamo. Uwe na nini? Na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na nini? Na msimamo. Mwingine anakuletea zawadi, vile vizawadi zawadi. Siku moja nilikuwa nawafundisha vijana na mabinti, nikwambia mjiepushe vile vizawadi, najua amevitoa wapi. Ameenda kununua dukani, akaenda makaburini, akafika pale akaswali maswala, akasoma marubadili, akayataja majina yako, akaita majini, akaita majini, halafu akatoa na kafara. Wewe anakuletea, unayapokea, kisha yapokea tayari, umeyachukua. Baada ya hapo utaanza kuota mandoto ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu. Sasa kutoka kwenye kile kifungo, hey, mpaka ukutane na watu walio na uelewa ulimwengu wa roho, utubu kwanza dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Kuongozwa. Uwe kijana mwenye msimamo. Uwe kijana mwenye nini? Mwingine na kutumia message vipi? Eti vipi? Hii vipi? Tena ukiona amekuandikia vipi, block ile namba, alafu futa ile message. Ana roho ya uzinzi. Aliyeokoka kama anataka kusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuandikia vipi? Tena wengine wanaandika na message, wanaandika na X, ile X eti sana, anaandika na X. We, hizo sio message za watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kujitenga na nini? Na wabaya. Kujitenga nao. Kujitenga nao. Mimi wananiita mchungaji mwenye msimamo. Nina msimamo. Lazima uwe na misimamo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii Matendo ya Mitume tukasome, halafu tukaombe. Tukasome tufanyaje? Tukaombe. Jiandae Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle waliomo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, wanawake wenye cheo sio wachache, wanawake wenye cheo. Na Wayahudi wakaona wivu. Wayahudi wakafanyaje? Wakaona wivu kwa ajili ya watu waliohubiriwa na Paulo waliookoka. Wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa nini njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji, na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Paulo na Sila wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu, wana maisha yaliyojawa Roho Mtakatifu, mahali popote walipokuwa wakipita ni watu wawili, hawana basikeli, hawana chakula, hawana gari, hawana usafiri wowote. Mahali popote wanapokuwa wakipita pana Injili ya Paulo imebeba nguvu na mamlaka ya ajabu sana. Paulo akahubiri, alipofika Tesalonike akahubiri, akaingia kwanza ndani ya sinagogi, akahojiana nao kwa maneno ya Bwana, akawafunulia maneno, akawafunulia maneno. Lazima uwe na mtu wa kusoma neno la Bwana, moyo wako ujae neno la Bwana, akili yako ijawe neno la Bwana, roho yako ijawe neno la Bwana, ufahamu wako ujawe Biblia. Kila eneo la ulimwengu wa roho lijawe Biblia, roho yako ijawe Biblia, moyo wako ujawe Biblia. Neno la Bwana lina nguvu mahali popote. Mtu ambaye ana neno la Bwana, changamoto yoyote anayokutana nayo anajua jinsi ya kuitatua, anajua jinsi ya kupenya, anajua jinsi ya kuangamiza. Huyo Paulo pamoja na Sila ni watu wawili tu ambao wamebeba mamlaka ya Roho Mtakatifu kupita viwango. Walipoingia Tesalonike, Tesalonike yote Paulo na Sila akaipindua ile Tesalonike. Alipoipindua, watu wengine walikuwepo, wanawake wenye cheo, watumishi wa serikali, walikuwepo madaktari, walikuwepo manesi, walikuwepo walimu wa shule msingi pamoja na sekondari, na watumishi wengine wote wa serikali, na wengine wote wanaume wakamwamini Paulo. Walipomwamini Paulo, lakini Biblia inasema kwamba wakajitokeza watu ambao wasiokuwa na sifa njema, wakatengeneza mkutano, wakatengeneza ghasia. Walipotengeneza ghasia, sikiliza nikwambie, Paulo na Sila wakati wanatembea Tesalonike wameikamata Paulo na Sila. Biblia inasema kwamba watu wote wakapiga kelele, wakasema wamekuja huko hawa watu walio upindua ulimwengu. Sikiliza nikwambie, ulimwengu maana yake ni nini? Ulimwengu ni mapepo, ni majini, ni wachawi, ni shetani. Ulimwengu ni roho ambazo zinakuzunguka, zilizobeba uharibifu wa maisha yako. Sikiliza nikwambie, ni nani anayestahili kupindua? Ni watu waliojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Katika semina ya leo, jiandae kupindua ulimwengu, kupindua ulimwengu, kupindua ulimwengu, kupindua ulimwengu. Pokea upako huo, pokea nguvu hiyo, pokea. Wakapiga kelele, wakapiga kelele. Simama hapo tukaombe sasa, simama hapo tukaombe. Simama tukaombe, simama tukaombe. Wakaupindua, walioupindua ulimwengu wamefika na huku, wamefika na huku, walioupindua ulimwengu wamefika huku. Simama tukaombe, simama tukaombe, simama tukaombe. Maisha ya aliyejawa Roho Mtakatifu ni maisha safi sana, ni maisha matakatifu, ni maisha ambayo ya kupindua ulimwengu. Kila roho ambazo zilizozunguka maisha yako siku ya leo zinapinduliwa, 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 zinapinduliwa. Mitandao ya shetani ninaikamata jioni ya leo. Lusifa na kukamata, mawakala wote na wakamata, kuzimu na ikamata, baharini na ikamata, makaburi na ikamata, kila madhabahu nazikamata, ninazifunga zote kwenye ulimwengu wa roho. Ni saa ambayo Roho wa Bwana anatenda kazi, anatenda kazi. Inua, inua mikono yako. Rishakaraborika, inua mikono yako. Rishakaraborika, repapapapa. Fumba macho sasa, utulie kwenye uwepo wa Bwana, utulie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Paulo na Sila alipoingia Tesalonike palitetemeka, palitetemeka. Lakini Matendo ya Mitume hiyo sura ya 14, Paulo wakati akiwa anaendelea na operation akahubiri, akahubiri. Alipofika Wayahudi wakamkamata, Punguza kidogo. Wakamuburuta, wakamuburuta Paulo. Walipomuburuta wakamutoa nje, wakamuburuta hivi, anaendelea kuburuta Paulo, wakamutupa mbali, akadondoka. Alipodondoka wakazani amekufa, damu zinatoka Paulo kwenye macho, kwenye mwili wake. Lakini Biblia inasema wanafunzi wake wakaja wakamuzunguka Paulo. Wakati wanamuzunguka wananena kwa lugha, wanasema hatuwezi kukubali Paulo afe. Paulo akazinduka. Alipozinduka akachukua kitambaa akajifuta damu usoni, akawaambia, nimejawa Roho wa Bwana, lazima injili ihubiriwe. Hayo yote unayopitia, nakwambia Bwana anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu, anakupa nguvu. Anzisha wimbo wa kuabudu, wimbo ambao utatuingiza kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Resha karaporika repa pa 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 pa, resha karaporika repa pa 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 pa.
Oh,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, mabadiliko yanatokea, mabadiliko yanatokea, mabadiliko yanatokea, yanabadilika, yanatokea. Resha karaporika repa pa pa, resha karaporika. Na uona uwepo wa Roho Mtakatifu mkubwa sana siku ya leo. Namuona, namuona, namuona Roho Mtakatifu mahali hapa. Yupo. Rekaraporeba, reshakarabore, repapapapa. Ya! Roho Mtakatifu namuona, namuona yuko mahali hapa. Reshakaraboreka, repapapa, reshakaraboreka, repapapapapapa, reshakaraboreka, repapapapa. Ya! Yupo Roho Mtakatifu anayepindua, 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 anayepindua. Fundi mitambo nizimie hiyo muziki. Anayepindua, anayepindua, anayepindua. Ya! Ya! Ya, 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 ya. Pokea, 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 pokea.
oh. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Reshakarabore, repapapapa.
Oh,
Reshakarabore, repapapapa, reshakarabore.
oh, katika
Roho Mtakatifu anaukamata ulimwengu, anaikamata dunia, anaikamata dunia. Roho Mtakatifu anafanya mambo yaliyoshindikana. Roho Mtakatifu aliyemtokea Mariamu akajaa mimba, akabeba mimba. Siku ya leo Roho Mtakatifu anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe. Haya, kamatwa, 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 kamatwa. Nguvu hiyo, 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 nguvu hiyo. Wakati wa uamsho, wakati wa uamsho, wakati wa uamsho, Roho Mtakatifu anapindua ulimwengu, anapindua ulimwengu, anapindua ulimwengu, anapindua ulimwengu, anapindua ulimwengu, anapindua ulimwengu. Yeah, haya, paka resakaraboreka rapapapa. Na Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, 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 yuko mahali hapa. Resakaraboreka repapapapa. Endelea kuinua mikono yako, endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rishakaraboreka repapapapapa. Roho Mtakatifu aliyetembea na Paulo, Paulo pamoja na Sila walikuwa wawili tu, hawakuwa na vitu vingine, lakini Roho Mtakatifu walikuwa wanatembea mahali popote. Ulimwengu ulikuwa unapinduliwa mahali popote walipokuwa wakipita, ulimwengu ulikuwa unapinduliwa. Siku ya leo Mungu anauliza wakina Paulo, wakina Sila Mtakatifu. Paulo na Sila wakaingia ndani ya gereza. Walipoingia ndani ya gereza, ilipofika mida ya saa 8 usiku, wakaanza ibada, wakaanza ibada. Leo watu viwango vya kumwabudu Mungu vimeporomoka, maisha yako ya ibada yameporomoka. Unakuja kanisani kwa kujipembeleza pembeleza. Sikiliza nikwambie, endelea kuomba. Unahitaji viwango, unahitaji viwango, unahitaji viwango, unahitaji viwango, unahitaji viwango. Paulo na Sila wakiwa ndani ya gereza hawakuacha ibada, waliingia ndani ya gereza wakaipindua ile gereza, wakamwomba Bwana, tetemeko likaingia.
Chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi,
Lile tetemeko lilipoingia tetemeko, ardhi yote ya gereza ikatetemeka, gereza lote likatetemeka, hadi milango yote ikafunguka.
chukua nafasi, chukua nafasi wewe, omba katika jina
Ya Roho Mtakatifu anakupa nguvu sio ya kawaida leo, anakupa nguvu sio ya kawaida leo. Paulo na Sila walipoomba hadi mlinzi akaokoka, gereza lote likageuzwa kuwa kanisa, wafungwa wote wakageuzwa kuwa warokole. Ya pokea, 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 pokea nguvu, pokea nguvu, maisha ya kufanana na Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kila kitu ambacho kimesimama kinyume na maisha yako. Roho Mtakatifu leo anakipindua, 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 anakipindua. Ulimwengu uliokuzunguka unapinduliwa, majini na wachawi wanapinduliwa, wanapinduliwa. Roho ya magonjwa inapinduliwa, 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 inapinduliwa.
macho, endelea kufunga macho, endelea kufunga macho, wewe wala wote leo funga macho.
Pokea, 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 pokea. Repapa, reshakarapole, repapapa. Huo moto, huo moto, huo moto unawaka moto leo, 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 unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto. Leshakaraporeka, repapapapapa, rekaraporeka, repapapapapa. Roho Mtakatifu, leta mapinduzi, leta mapinduzi, leta mapinduzi. Roho Mtakatifu, kamata, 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 kamata. Huo moto endelee kuongezeka, nguvu endelee kuongezeka, uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kuongezeka, uendelee kuongezeka, uendelee kuongezeka, uendelee kuongezeka. Haya, pokea, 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 pokea. Roho ya kukata tamaa inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya hasira inaondoka, inaondoka. Hilo pepo la kutokusamehe liondoke, liondoke hilo pepo, hiyo roho ya hasira iondoke, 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 iondoke. Hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya hasira ninaiamuru kwa jina, ninaiamuru iondoke, hilo pepo liondoke, pepo, pepo la hasira, haya, haya, toka, toka, toka. Resakaraporeka, repapa, resakaraporeka, repapapapa. Ndio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaingia, anakupa nguvu leo. Leo kila dhambi inayokutesa leo iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo. Kila vita iliyosimama kwenye maisha yako leo inaondoka, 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 inaondoka. Ndio nguvu ya Roho Mtakatifu inaongezeka zaidi, inaongezeka zaidi. Haya, haya, pokea, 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 pokea.
Sakarabore, repapapa, pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu, pokea, jazwa Roho Mtakatifu. Huwezi bila kujazwa Roho Mtakatifu. Wewe unapo kuwepo hapa, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji mafuriko ya Roho Mtakatifu ndani yako, unahitaji upako, unahitaji upako wa kuipindua ulimwengu, ulimwengu. Pokea nguvu, pokea nguvu binti, pokea nguvu mwanamke, pokea nguvu baba, upindue ulimwengu, upindue ulimwengu, upindue ulimwengu, upindue ulimwengu. Magonjwa yapinduliwe, majini yapinduliwe, mizimu ya ukoo ipinduliwe, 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 ipinduliwe. Fire! Pokea! Fire! Pokea! Fire! Pokea, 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 pokea. Roho Mtakatifu analeta upatanisho leo, roho ya upatanisho, roho ya upatanisho kati ya mume na mke, roho ya ugomvi ninaiamuru iondoke. Hiyo roho ya ugomvi kati ya mume na mke ninaiamuru iondoke, ninaiamuru iondoke. Haya, haya, roho ya upatanisho, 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 roho ya upatanisho ya Roho Mtakatifu yupo, yupo, yupo aliyeingia ndani ya gereza akalivunja gereza, akavunja mageti, anaingia ndani ya, anaingia ndani ya, naiona nguvu sio ya kawaida, inaingia, inaingia, inaingia. Haya, pokea, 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 pokea. Resakarabore, repapaba, resakarabore, repapaba. Pokea, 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 pokea.